Kwanza kama serikali tuna mpango mizuri ya kisera ambayo ipo tunaendelea kutekeleza kama serikali. Tunayo sera yetu ya ajira ya mwaka 2007, lakini pia tunayo sera ya maendeleo ya vijana mwaka 2007, na sasa tumeipitisha na kuifanyia maboresho mwaka 2024. Na Mheshimiwa Ridhiwani, Waziri wa Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, pamoja naye mimi tulishiriki katika kuzindua mpango huo tukiwa pia na washirika wa maendeleo wakiwemo USAID. Sasa tayari tuna sera inayohusiana na masuala ya maendeleo ya vijana ambayo tumekwisha kuizindua. Na katika kufanya hivyo wapo wadau muhimu sana wa maendeleo ambao wanaendelea kutusaidia wa ndani na nje ya nchi, wakiwemo si wengine ni Chemba ya Wanawake Wafanyabiashara Tanzania chini ya rais wao Mama Sira. Pigeni makofi mengi sana. Tunawashukuru na kwa kweli nao furaha kubwa kuwapongeza kwa sababu wamekuwa washiriki wakubwa katika kusaidia serikali kufikia adhima yake ya kisera, kisheria na katika mipango ambayo imeiweka kwa ajili ya kuhakikisha tunaleta ustawi kwa vijana, lakini pia wanawake na makundi yote maalum yakiwemo watu wenye ulemavu, kuhakikisha tunawasaidia kupata ustawi wao wa kiuchumi. Na wafanya hivi kwa kweli, leo nimealikwa hapa katika hafla hii kubwa ya kukabidhi vifaa vya uzalishaji, yani startup kits, ambazo leo mmeziona wenyewe kwa macho, ziko hapo pembeni. Na wapongeza wote walioshirikiana na TWCC kufanya shughuli hii kubwa kuweza kufanikiwa kwa siku ya leo. Kwa kweli nawapongeza sana washirika wote wa maendeleo wakiwemo shirika hili la maendeleo la Marekani kuendelea kuchangia na kutoa shughuli mbalimbali za maendeleo katika nchi yetu. Mmekuwa mkifanya hivyo USAID kwenye maeneo mengi, na kwa kweli tunatambua. Dada Joyce, fikisha salamu pamoja na Eric Johnson, tufikishie salamu zetu kama serikali. Tunaheshimu, tunatambua na tunaona umuhimu wa wadau muhimu hawa wa USAID kusaidia kuwafikia vijana na makundi mbalimbali. Nyinyi hakika ni wadau muhimu wa maendeleo, tutaendelea kuwaheshimu na kuwapa ushirikiano wa kutosha. Lakini pia natambua kwamba TWCC imeendelea na mradi huu wa Feed the Future Tanzania, imarisha sekta binafsi. Mko katika mikoa mbalimbali na hapa Iringa mmeendelea kufanya hii kazi tangu mwaka 2003. Mmeshirikiana na serikali ya mkoa lakini pia halmashauri mbalimbali katika kufanya hivi, ikiwa ni pamoja na SIDO, ambapo mradi umelenga kuwezesha biashara za vijana katika kuongeza mnyororo wa thamani katika sekta ya kilimo ili waweze kunufaika zaidi, lakini pia kukua kiuchumi katika kuongeza fedha, lakini pia kujiwezesha wenyewe. Inafungua fursa kwanza za kiuchumi, lakini inaongeza ajira. Wapo vijana hapa wametoa ushuhuda kwamba wameweza kuajiri vijana wenzao, lakini wapo vijana ambao wametoa ushuhuda kwamba hapa sasa hata kiuchumi wako vizuri. Wameweza kusomesha, wameweza kutoa msaada kwenye familia. Dada mmoja hapa Zura, nadhani kama sikosei, ameeleza kwamba ameweza hata kununua kiwanja chake na kiwanja zaidi ya eka 1 kwa ajili ya kufungua kampuni yake. Na wadau wa maendeleo kwa masikio yangu mwenyewe wamesema watamwezesha, na mimi hapa kwa sababu ninasimama kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya ofisi ya waziri mkuu, ninasema mkurugenzi wa halmashauri wa manispaa pamoja na mstahiki meya, vijana hawa msiwaache. Katika kila halmashauri walikotoka vijana hawa, mbali na TWCC kuwasaidia, mbali na USAID kuwasaidia, sasa sisi kama serikali tutekeleze wajibu wetu wa hizo milioni 908 na zile nyingine kwenye halmashauri wakaongezewe nguvu tena zaidi, wapewe fedha hizo ili waweze kufika mbali zaidi.
96.7 Furaha FM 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 FM.